Wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kaa tayari, mtume na nabii wa urejesho anakuletea kongamano kubwa la kumiliki na kutawala, kongamano la kunoa, kuinua na kutambua vipawa.
Dr. Peter Nyaga
Walengwa katika kongamano hili ni watumishi wote wa Mungu pamoja na wafanyabiashara wote, wajasiriamali wote, waajiriwa wote na wote wasio na kazi. Hili ni kongamano la kumiliki na kutawala na viongozi wote wa makanisa yote Tanzania. Kongamano hili la kipekee litaanza tarehe 1 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Chakula na vinywaji vitatolewa bure kwa watu wote. Hii haijawahi kutokea. Wahubiri wa kimataifa na kimataifa watahubiri na kufundisha katika kongamano hili wakiongozwa na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga, Nabii Reverend Lucy Natasha kutoka Nairobi, Kenya, Bishop Dr. Josephat Gwajima, Bishop Amon Lukama, Nabii Elisha Murili, Prophet Krea Marisa na wengine wengi watakuwepo kufundisha katika kongamano hili. Litaanza tarehe 1 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Ni pale pale nyumba ya ukombozi ndani ya kanisa la RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, ambapo wengi wamefunguliwa hapo. Hii ndio listi ya waimbaji watakaye kuwepo katika kongamano hili wakiongozwa na mwimbaji mwanamama anayefanya vizuri Afrika Mashariki, Upendo Mkone.
Nakaza mwendo nifike mbinguni.
Kanisa la RGC Miracle Center linapatikana Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, hapa kituoni.
Shalom shalom, mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Naitwa mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe hapa Dar es Salaam, na tumekuandalia kongamano kubwa kabisa la mitume na manabii kutabiri katika madhabahu moja. Hili ni kongamano kubwa kabisa la kumiliki na kutawala mwaka 2021. Narudia tena, ni kongamano kubwa kabisa la kumiliki na kutawala mwaka 2021. Nichukue nafasi hii kukukaribisha. Kongamano hili linaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 7 mwezi wa 7, ambao kongamano hilo litakuwa linaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Asubuhi tunaanza na chai, watu wote wanawahi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kutakuwa na chai kwa watu wote, lakini pia kuanzia masaa yale ya saa 7 kutakuwa na chakula kwa watu wote. Watu wote wanaalikwa katika kongamano hili. Hili ni kongamano la kinabii, ni kongamano kubwa kabisa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni kuombe kabisa wherever you are, unaponiangalia kupitia television, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia YouTube, kupitia television mbalimbali, mimi naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Nimeita watumishi wa Mungu katika kongamano hili. Nimemuita mtumishi wa Mungu Dr. Ruse Natasa, Reverend Ruse Natasa ni nabii wa Mungu pia ambaye Mungu amemtumia katika mataifa zaidi ya 100 duniani. Na huyu ni katikati ya manabii wanawake ambao Mungu anawatumia sana kulifundisha neno, lakini pia kutoa unabii juu ya maisha ya watu. Lakini pia nimeita watumishi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Askofu Dr. Gwajima, naye ni mmoja wa kufundisha katika ili kongamano, bila kusahau watumishi mbalimbali pamoja na mimi ambao nimewaita. Nimeita watumishi wengi sana ambao wataweza kuhudumia watu. Nikuombe kabisa mkazi wa jiji la Dar es Salaam, hata wale ambao mnaniangalia mkiwa mataifa mengine, unaweza kuja kabisa, kama vile Dr. Ruse Natasa atapanda ndege na timu yake na kuja Dar es Salaam.
Watu watatoka mikoani watakuja Dar es Salaam. Watu watatoka Zanzibar watakuja Dar es Salaam. Wakazi wa Dar es Salaam, kanisa hili la RGC linapatikana Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, hapo ndipo kanisa la RGC Miracle Center lilipo. Na unaweza ukapiga simu au ukaandika neno nitamiliki na kutawala kwa namba ambayo unaiona kwa skrini yako, ambayo ni namba 0716161818. Andika neno nitamiliki na kutawala. Ili kongamano ni la kumiliki na kutawala na kuinua vipawa na kutambua vipawa, kuviinua, kuvinoa, kuviinua. Na naamini kipawa chako kitainuka. Lakini pia kongamano hili ni la kumiliki na kutawala, na kongamano hili ni la 10 tangu pale ambapo tulianza makongamano. Tulianza kongamano la kwanza miaka 9 iliyopita. Kila mwaka mwezi wa 7 tarehe 1 mpaka tarehe 7 tunakuwa na kongamano hili. Na mwaka huu tumealika watumishi wengi kuliko miaka yote. Miaka yote tunaitanga watumishi 7 tu. Huu mwaka tumeita watumishi zaidi ya 12. Na huu mwaka tunaamini ya kwamba watu watafundishwa. Lakini pia miaka mingine kongamano hili lilikuwa linaanza saa 8 mpaka saa 1 usiku. Lakini mwaka huu kongamano letu linaanza asubuhi. Na miaka mingine yote pia makongamano yetu ilikuwa haina chakula. Lakini mwaka huu chakula utapewa bure, chai ya asubuhi bure. Kile unatakiwa kuja nacho ni Biblia yako, daftari lako la kuandika mafundisho. Lakini pia habari njema, wale watu wote watahudhuria kongamano siku 7 watapewa vyeti. Kwa sababu ni kongamano kubwa na lina watumishi ambao wako na kiwango cha juu katika elimu ya kiroho. Tutatoa vyeti vya heshima kwa watu wote ambao wameheshimu na wamekuja kongamano hili. Watu wote watapewa vyeti, wote ambao watahudhuria tangu day 1 mpaka siku ya mwisho. Yaani kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Mtu yoyote atahudhuria, tutamwandikia cheti maalum ambao utapewa mwisho wa kongamano hili. Ni kuombe kabisa, kumbuka siku zimebaki chache. Tarehe 1 mwezi wa 7, tarehe 2 mwezi wa 7, tarehe 3 mwezi wa 7, tarehe 4 hadi siku ya 7 7. Ni kongamano la siku 7 za maajabu. Lakini pia miujiza, ishara na maajabu itatokea katika kongamano hili. Kwa sababu mahali popote watumishi wa Mungu walipo, mahali popote kuna mitume na manabii, ishara na miujiza ni lazima zionekane mahali pale. Na tutasoma Biblia tuweze kuona kwamba Biblia inasemaje. Tutasoma Biblia kitabu kile cha Matendo ya Mitume 5:12. Inasema hivi: na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote walikuwa kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Biblia imeandikwa, na kwa mikono, oh my God, na kwa mikono ya mitume, na kwa mikono ya mitume, na kwa mikono. Kuna nguvu katika mikono ya mitume. Kwanza mitume wanapokusanyika mahali pamoja, hakuna pepo anabaki. Mitume wanapokuwa mahali pamoja, hakuna uchawi unabaki. Mitume Mungu alitumia, kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo kwa mikono ya mitume, ndio maana kongamano hili linalenga uzao wa kinabii, uzao wa mitume na manabii. Watu wote mnakubali huduma za kinabii, mnaalikwa. Hata wale ambao mnapinga manabii pia ninawaalika ili muweze kujua huduma za kinabii zipo. Huduma za kinabii zipo. Huduma sahihi za kinabii zipo ndani ya Tanzania. Kwa hivyo Watanzania wote, viongozi wa serikali, kongamano hili linalenga watumishi wote wa Mungu. Kongamano hili linalenga viongozi wote wa makanisani. Kongamano hili linalenga viongozi wa serikali. Kongamano hili linalenga wafanyabiashara wote. Kongamano hili linalenga wajasiriamali wote, wafanyikazi wote. Kongamano hili linalenga pia watu ambao hawana kazi kabisa. Kutakuwa na vipindi pia tutafundisha kuhusu uchumi, kwa sababu kanisa la Mungu kuokoka haitoshi. Tunahitaji kuwa na uchumi, tunahitaji kuwa na pesa. Unaweza usinielewe sasa, lakini utanielewa baadaye. Watu wengine wanapinga sana injili ya mafanikio, lakini injili ya mafanikio inahitajika.
Kuokoka na kutakaswa haitoshi, unahitaji kuwa na mafanikio. Ndio maana nimekufikia hapa. Kinaosababisha uniangalie kwa television ni kwa sababu nimelipwa pesa hapa, na hiyo pesa imesababisha unione hapo nyumbani. Inamaanisha watumishi pia wanahitaji kuwa na kipato. Kwa hivyo tutakuwa na nafasi ya kufundisha namna unaweza kuwa mtumishi wa Mungu pia na ukawa na kipato kingine, bila kutegemea kikapu ya sadaka, bila kutegemea sadaka kanisani. Kwa hivyo watumishi wa Mungu ninawaalika, lakini pia ninaalika washirika, mtafundishwe namna ya kupata kipato. Kwa sababu unapoenda kanisani unaambiwa toa fungu la 10, toa sadaka. Unatakiwa pia ufundishwe namna ya kupata hiyo sadaka. Inapatikanaje? Fungu la 10 linapatikanaje? Kwa hivyo utafundishwa, utamiliki na kutawala. Ni kongamano la kumiliki na kutawala tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2021. Mimi naitwa mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa kanisa hili kubwa liko hapa Tabata Chang'ombe, ambao ndio limeandaa kongamano hili tukishirikiana na watumishi wa Mungu ambao watahudumu pamoja na mimi. Niwaombe kabisa Watanzania wote, wana Afrika Mashariki, East Africa Community, maana yake watu wanatokea Kenya, kuna wahubiri wanatokea Uganda, kuna wahubiri wanatokea Rwanda, kuna wahubiri wanatokea Burundi, kuna wahubiri wanatokea hapa Tanzania. East Africa Community, ninawaomba kabisa kuhudhuria kongamano hili la kitume, kongamano la kinabii, kongamano la kumiliki na kutawala. Tumepewa uwezo wa kumiliki na kutawala. Nasikia nikwambie, kama haujamiliki chochote, maana yake umemilikiwa. Kama haujamiliki chochote, umemilikiwa. Kuna watu wamemilikiwa na mashetani, kuna watu hawajamiliki chochote. Hili kongamano litakupatia nafasi ya kumiliki chochote. Kuna watu watafunguliwa milango ya kumiliki. Tutafundisha namna ya kuwa na kanisa kubwa, namna ya kuwa na huduma, lakini namna ya kuwa na biashara kubwa pia. Hivyo wafanyabiashara wote, tenga muda wako uje kongamano hili. Wajasiriamali wote, tenga muda wako uje kongamano hili. Pia tutaombea wagonjwa, wagonjwa wa aina zote, na kuja kukusomea aina ya ugonjwa wote watakaoombewa ndani ya kongamano hili. Mahali ambapo mitume na manabii walipo, ishara na miujiza huonekana. Ni wakati wa kuleta wagonjwa. Magari yote kutoka Muhimbili, magari yote kutoka Amana, magari ya wagonjwa ielekeshwe Tabata Chang'ombe, kwa kuwa mitume na manabii watakuwepo pale kuombea wagonjwa. Haijalishi ni ugonjwa gani, ugonjwa wowote kwa Mungu inawezekana. Mpendwa mtazamaji, andika neno nitamiliki na kutawala. Andika neno nitamiliki na kutawala. Unahitaji kumiliki nini? Unahitaji kumiliki nyumba, unahitaji kumiliki ndoa, unahitaji kumiliki kiwanja, unahitaji kumiliki kazi, unahitaji kumiliki chochote unakihitaji. Andika neno nitamiliki na kutawala. Andika neno nitamiliki na kutawala. Litume kwa namba 0716161818. Unaona hii namba iko hapa, haitoki. Lakini pia unaweza ukatuma sadaka kidogo. Sadaka hii ni ibada kwa ajili ya mtandao. Hii ni ibada kwa ajili ya television. Unaweza ukatuma sadaka kidogo, yani hata kama ni 1000, 2000, 10,000, 100,000 kusapoti kipindi hiki. Namba hiyo hiyo, toa sadaka yako sasa. Ninakubariki wewe ambao unachukua simu yako na kutuma sadaka yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hautawahi pungukiwa. Kuna watu 10, kuna watu 10 wananiangalia, wanaenda kutoa sadaka ya kufadhili kongamano hili. Tutalisha watu kwa siku watu 1000, na hivyo tunategemea kila siku tutatumia gharama kubwa. Kwa hivyo wewe unaniangalia ni mfanyabiashara, unaweza kufadhili kongamano. Wewe uko Mwanza, wewe uko mkoani, lakini huwezi kuja Dar es Salaam. Unaweza ukafadhili kongamano hili kwa 1000 yako moja, 10,000 yako. Tuma sadaka yako sasa hivi kwa namba 0716161818. Sadaka hiyo itafadhili kongamano. Kuna watumishi tunasafirisha kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo unapotuma sadaka yako, sadaka hiyo italipa ndege, italipa hoteli. Kuna watu unaniangalia, unaweza ukatuma kati ya 1000 mpaka 10,000. Kama una uwezo, unaweza ukatuma 1000, mwingine 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000, 20,000, 30,000. Ninatangaza Ukisapoti kongamano hili hutawahi kosa pesa siku zako zote za maisha yako. Mungu akubariki. Kwanza tupate maelekezo haya wakati unaandika neno. Nitamiliki na kutawala. Nitamiliki na kutawala, au nyota yangu ya kumiliki na kutawala ing'ae. Unaweza kuandika nyota yangu ya kumiliki na kutawala ing'ae. Ninataka nikuombee umiliki. Ukimaliza kupata tangazo hili na kuja kuachilia upako wa kumiliki na kutawala, nitaondoa mashetani iliyokutawala, nitaondoa mapepo yaliyokumiliki, yaliyomiliki afya yako, yaliyomiliki nyumba yako, yote nitayaondoa. Sasa chukua hiyo namba, andika neno nitamiliki na kutawala na nyota yangu ing'ae, au nyota yangu ya kumiliki na kutawala ing'ae, nyota yangu ya kumiliki na kutawala ing'ae. Liandike sasa hivi, namba 07 16 16 18 18. Pia ambatanisha na sadaka yako. Ukinitumia message tu, ambatanisha na sadaka yako kidogo, ili usapoti kipindi hiki na kongamano hili. What God can do, no man can do. Moja kwa moja tupate kwanza tangazo hili na rudi. Amen.
Mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga anakuletea kongamano la kunoa, kuinua na kutambua vipawa. Kongamano hili la kipekee litaanza tarehe 1 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 kuanzia saa 2 kamili asubuhi, saa 12 kamili jioni. Wahubiri wa kimataifa wakiongozwa na mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga,
Sikia neno la Bwana. Hautanimeza.
Nabii Reverend Lucy Natasha kutoka Nairobi, Kenya, Bishop Dr. Josephat Gwajima, Nabii Elisha Murili, Prophet Clea Marisa, Upendo Mkone. Kanisa la RGC Miracle Center linapatikana Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, hapa kituoni.
Mungu akubariki sana. Baada ya kufuatilia tangazo hilo la kongamano kubwa, ambao ni kongamano kubwa linafanyika hapa jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 7 hadi tarehe 7 mwezi wa 7, kila siku ndani ya kanisa la maombezi RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Ni kanisa la maombezi kwa dini zote, madhehebu yote. Tumekuandalia kongamano kubwa kabisa, na hili kongamano litahudumiwa na mitume na manabii, maaskofu, walimu wa neno na wachungaji na wainjilisti. Ni kongamano la huduma tano. Kama wewe ni muumini wa huduma tano, maana yake wewe ni muumini unaenda kwa manabii au kwa mitume au kwa maaskofu au kwa wachungaji au kwa makanisa, au pia wewe ni ndugu yangu ni Muislamu lakini unaamini kuna nabii, unaalikwa katika kongamano hili, kwa sababu hili ni kongamano la kinabii. Ni kongamano la watu wote, dini zote, madhehebu yote. Ni kongamano kubwa kabisa, linaleta mwili wa Kristo pamoja. Ni kongamano kubwa kabisa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa na chai ya asubuhi, ili ujue tumejipanga. Chai ya asubuhi kila siku, unawahi saa 12 asubuhi, saa 1 inakuwa chai mpaka saa 2 unakunywa chai pale. Na wale mnatoka mikoani unaweza kuja ukalala pale pale kanisani. Kwa wale mnatoka Mwanza muje, kuna mahali pa kulala, uje tu na nguo za kubadilisha na chakula utapewa siku zote 7. Wale mnatoka Dodoma, wale mnatoka Arusha, wale mnatoka Kigoma, wale mnatoka Tanga, wale mnatoka Iringa, ni kongamano kubwa popote ulipo Tanzania unaalikwa chai, yani njoo na familia yako ufanye kambi kanisani. Tumejipanga kuhudumia watu wote watakaofika. Chai asubuhi ni bure kwa watu wote, chakula mchana ni bure, na wale mtalala kanisani pia usiku chakula pia kitatolewa kwa watu wote. Tutahakikisha ukija pale utatoka na neno la kutosha. Unatakiwa uje na Biblia, uje na daftari la kuandika mafundisho, na pia unaweza kuja na sadaka ya shukurani ili kumtolea Mungu. Kwa hivyo hizi siku 7 kama hauna nauli za kutosha, kaa kanisani siku zote, utakula na kunywa na kufundishwa. Wale wote mnataka kuwa manabii, wale wote mnataka kuwa watumishi, wale wote mnataka kuwa mitume, wale wote mnataka kuwa wachungaji, njoo ukae uweponi mwa Bwana na Mungu atakuonyesha huduma yako.
Kila mtu ana kusudi la kuwa duniani. Hakuna mtu aliyekuja bure. Ninakuomba kabisa, mitume na manabii wanakutanika mahali pamoja, maaskofu wanakuja mahali pamoja, wachungaji, wainjilisti wote Dar es Salaam tumekubaliana, makanisa yote itakuwa mahali pamoja ndani ya kanisa kubwa linaitwa RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe hapa Dar es Salaam. Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Angalia matangazo vizuri ili usipotee. Hili kanisa linaokusanyisha dini zote, madhehebu yote, liko hapa Tabata Chang'ombe. Tutakuwa na waimbaji wengi wengi hapo Tabata Chang'ombe katika kongamano hili. Lakini pia habari njema, Biblia inasema na kwa mikono ya mitume ishara na miujiza zilitendeka. Na Biblia pia imeandikwa, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Pia imeandikwa katika kitabu cha Yohana 10:10 ya kwamba mwivi anakuja kuiba, anakuja kuharibu, anakuja kuua. Yesu alikuja ili tuwe na uzima teletele. Kuna watu wameibiwa nyota. Hili kongamano, nyota yako ya utumishi itarejeshwa, nyota yako ya biashara itarejeshwa, nyota yako ya kutumika itarejeshwa, nyota yako ya kuimba itarejeshwa. Waimbaji wote, kwaya mbalimbali, vikundi, wazee wa kanisa wa makanisa, viongozi, watendakazi wote, njoo ufundishwe, njoo ujue karama yako. Wafanyabiashara, kongamano linalenga wafanyabiashara wote, linalenga wajasiriamali wote, linalenga watu wa dini zote, wafanyikazi wasio na kazi. Lakini pia tutaombea wagonjwa, wagonjwa wote ambao tutawaombea, wagonjwa wote wenye magonjwa ya HIV. Njoo, magonjwa yote ya HIV yataponywa papo kwa papo. Magonjwa yote ya kansa, saratani, watu wenye magonjwa ya saratani walete pale, wataponywa. Magonjwa ya moyo wote wataponywa. Watu walio na ugonjwa wa sukari, tunajua sukari inasumbua sana, wote wataponywa. Kumbuka ni tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 7, kila siku kuanzia asubuhi ni uponyaji mkubwa wa Tanzania. Njooni, ni uponyaji. Watu wenye vidonda vya tumbo, watu wenye mauvimbe, watu wenye ugonjwa wa kifafa, watu wenye ugonjwa wa kichwa, watu wenye pressure, watu wenye ugonjwa wa figo, watu wenye magonjwa katika damu. Hata kama unaishi una corona, unaishi una homa ya mapafu, sikia nikwambie, kwa Mungu yote inawezekana. Anasema yeye ni mponyaji, anasema nikuponye magonjwa yako yote. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3 anasema nikusamee maovu yako yote na nikuponye magonjwa yote. Sisi wanadamu ndio tunawekea Mungu limiti ya kwamba mapua inapona, kichwa kinapona. Ila ukisikia ukimwi wanasema wanadanganya. Ukisikia nasema corona inapona, anadanganya. Ugonjwa wa moyo anadanganya. Unawekea Mungu mpaka. Soma Biblia, kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3 anasema nikusamee maovu yote. Mungu sio kama mwanadamu, anasamea maovu yote. Anasema nikuponye magonjwa yote, iwe typhoid anaponya, iwe malaria anapona, iwe ni corona anapona. Yesu Kristo ni mponyaji. Damu yake ilimwagika msalabani, kwa kupigwa kwake vipoko 39, akasema yote imekwisha. Andika neno nyota yangu ya kumiliki na kutawala ing'ae. Kuna watu mnaenda kupewa nyota ya kumiliki kiwanja, kuna watu mtamiliki nyumba, kuna watu mtamiliki ndoa, kuna watu mtamiliki gari, kuna watu mtamiliki mali. Wewe unaniangalia hapo nyumbani, andika neno nyota yangu ya kumiliki na kutawala ing'ae kwa namba 0716161818, namba 0716161818. Andika neno nyota yangu ya kumiliki na kutawala ing'ae. Ninaona nyota yako inang'aa. Wewe mwanamke, nyota yako inang'aa. Wewe mwanaume, nyota yako inang'aa. Kongamano hili linalenga wanaume wote, wamama wote, vijana wote. Linafanyika wapi? Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Unatoka Zanzibar, njoo. Unatoka Iringa, njoo. Unatoka Kinondoni, njoo. Unatoka Temeke, njoo. Unatoka Ilala, njoo. Niandikie mahali ulipo. Nataka kupokea simu, nataka nitabiri. Wale wote watahudhuria siku 7, wale wote watahudhuria siku zote 7 watapewa vyeti. Njoo na sadaka yako ya shukurani, lete wagonjwa, lete wenye shinda, lete wasio na kazi. Yesu ni mponyaji. Kwa mikono ya mitume na manabii ishara na miujiza zilitendeka. Nimeita wahubiri wengi, Tupate tangazo hili la kukuongoza katika kongamano hili, na Mungu wa mbinguni atakubariki. What God can do, no man can do. Andika neno nyota yangu ing'ae, litume kwa namba 0716161818, au pia changia kipindi hiki kwa kutuma sadaka 1000 au 10,000 au 2000, yoyote unayo. Mungu akubariki kwa upendo. Changia kongamano hili na wewe utabarikiwa. Kama ni mfanyabiashara, changia kulingana vile ulivyobarikiwa. Kama ni mwanandoa, changia. Wewe ulioniangalia, wewe ulionisikia, ubarikiwe. Ubarikiwe ukitoka, ubarikiwe ukiingia, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. God bless you. What God can do, no man can do. Ulikuwa pamoja nami, naitwa mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga, niliyopewa nafasi ya kipekee ya kuunganisha mwili wa Kristo Tanzania. Ni kongamano la huduma tano kwa watumishi wote wa Mungu na waumini wao. Karibuni wote Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Hapa Tabata Chang'ombe, kanisa kubwa liko kituoni hapo hapo RGC Miracle Center, hapo hapo ndipo tunapatikana. Karibu sana. Amen.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kaa tayari. Mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga anakuletea kongamano kubwa la kumiliki na kutawala, kongamano la kunoa, kuinua na kutambua vipawa. Walengwa katika kongamano hili ni watumishi wote wa Mungu pamoja na wafanyabiashara wote, wajasiriamali wote, waajiriwa wote na wote wasio na kazi. Hili ni kongamano la kumiliki na kutawala na viongozi wote wa makanisa yote Tanzania. Kongamano hili la kipekee litaanza tarehe 1 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Chakula na vinywaji vitatolewa bure kwa watu wote. Hii haijawahi kutokea. Wahubiri wa kimataifa na kimataifa watahubiri na kufundisha katika kongamano hili wakiongozwa na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga, Nabii Reverend Lucy Natasha kutoka Nairobi, Kenya, Bishop Dr. Josephat Gwajima, Bishop Amon Lukama, Nabii Elisha Murili, Prophet Krea Marisa na wengine wengi watakuwepo kufundisha katika kongamano hili. Litaanza tarehe 1 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Ni pale pale nyumba ya ukombozi ndani ya kanisa la RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, ambapo wengi wamefunguliwa hapo. Hii ndio listi ya waimbaji watakaye kuwepo katika kongamano hili, wakiongozwa na mwimbaji mwanamama anayefanya vizuri Afrika Mashariki, Upendo Mkone. Kanisa la RGC Miracle Center linapatikana Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, hapa kituoni.